Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team WCB Wanavyojimwambafai baada ya Diamond kuonekana Denver bwana alijaza balaa,
Yep. Yep, watu wengi, watu wa kuzidi.
watu wengi.
Kwa manake lazima ajivunie kwamba mashabiki zake waseme kwamba yes, msanii wetu anajaza, anapiga show. Kwa wazidi asio ameshapiga maeneo kama ameshapiga kama sehemu nne sasa hivi, sasa toka sehemu nne, kwa hiyo zibaki sehemu chache tu anageuka.
Ya sehemu nne, sehemu nne.
Kwa sababu si ni mwezi wa 10 tu anarudi.
Tarehe 30, tarehe 30 mwezi wa 10.
Hadi wa 11 naye anageuka.
Yeah.
Okay, manake bado tu muda kidogo tu anamaliza show zake. Anarudi nyumbani, anakuwa ameshapata cha kwake.
So hebu tuangalie hapo show ambazo bwana zimepostiwa na promoter na Mwamba Kajaza.
Kushoto, kulia, kushoto, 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 kushoto.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu promoter akaja akasema Latap Deniva anasema hivi ndivyo tunavyofanya, tunafanya vitu kwa passion. Anasema tour life, anasema we global. Akaja akaweka emoji ya dunia, akaweka emoji ya Tanzania na akaweka emoji ya bendera ya Marekani. Huyu hapa akaja akasema huyu jamaa East Africa kuna wa kulinganisha naye, hakuna.
Sawa sawa. Hata moja. Mtapiga yowe, mtaongea sana, lakini Mondi atabaki kuwa Mondi.
Basi jema kina Chameleone akiendaga kule nani akajaza
Zaka pia anajaza kwa sababu huenda kwa sababu watu wafuatilii show zao. Unajua Tanzania tunamfuatilia Diamond kwa sababu sisi hatuna muda hata kumfuatilia Diamond, lakini sasa taifa zinatufikia kwa sababu kuna watu ambao wapinzani wengi. Kwa hiyo kuna mtu ana tour yake anaenda tu kupiga kule show nini fresh, anamaliza anarudi, lakini kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa wanamfuatilia mtu fulani, ndio maana unajikuta anakuwa anafuatiliwa, hey, si show imekaaje, show imebuma, vitu kama vile
kimya kimya. Sasa kwamba Simba ni Simba tu, itabidi wamroge tu, maana huyu jamaa akashindikana kimuziki.
kimuziki. Okay.
Sasa kwamba wale twaruka kwa sasa kwamba show zimekuwa ngumu sana siku hizi. Enzi zile alikuwa anajaza sana, lakini kwa sasa hivi wala
Sometimes na situation ya hii COVID-19 inaweza inasababisha unajua watu wana hofu bado, japokuwa sasa hivi kidogo wameshaachia, ndo maana show zipo zinafanyika, lakini bado unaambiwa tu yani wewe mwenyewe sasa chukua tahadhari binafsi.
ya, watu wanaogopa.
Kwa kama unaona kama hivi kwenye population sitaki kwenda, unachia, unakuwa unahofia. Unajua zile. Kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa ni wachache. Kwa hata sio kama niende kaangalie, hapana, sio kama unaweza kupata maambukizi ya kwa mtu anaamua kuchill.
Huyu hasa kwamba enzi zipi hizo? Mwisho lini Diamond kwenda Marekani? Angalia ukumbi ulivyotapika huo.
Kwa Wasafi hao. Angalia ukumbi ulivyotapika watu kama nini, nyomi.
Huyu hapa anasema kwamba to be honest, Mondi is trying. Ukiangalia anaimba Kiswahili lakini bado ni fire.
Ya sana. Hapo najitahidi sana. Unajua kwenye yani mtu wapate vibe lako afu nyimbo za Kiswahili ni hatari. Nyimbo za Kiswahili afu mtu wanakuelewa. Ndio maana mshikaji anasema kwamba Swahili, Swahili Nation ni Swahili to the world. Kwa hiyo lazima yeye anafanya kitu ambacho Kiswahili mpaka kifike mbali zaidi, zaidi na zaidi, zaidi ya hapo kilipo.
Huyu anasema kwamba not trying, kumbuka ni tour ya nyimbo 4 tu, subiri baada ya album utakuja useme mwenyewe.
Ya sure. Kwa sababu kama yale tuliokuwa tunamuona Marekani na wasanii mara wakina Akon, wakina nani. Kwa hiyo tukija ikitokea labda kwenye albamu yake wao wale wasanii, maana kitu yake akija akatangaza, basi itakuwa ni hatari, itakuwa ni moto. Itakuwa ni moto sana.
Kwa sababu asiwe anapiga, naona naye pia Diamond kafanya makusudi ili aje aseme kwamba ile nanili nilikuwa napiga show kwa nyimbo zangu za zamani. Kwa nakuja kuandaa tena show yangu nyingine, tour yangu nyingine kwa nyimbo mpya kwenye albamu hii naenda kutoa, ili aone utofauti. Je, vibe la zamani na sasa hivi iliko wapi ambao lina au watu ambao ni show gani nitaweza kuwa najaza.
Sasa kwamba mbona kama ni pati ya mwana tu.
Watu wachache.
Sasa kwamba Rambo ameshindikana. Kwa sababu kwamba nimehesabu kwa haraka haraka, mbona kama ni watu 50 tu.
Haya bwana.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba da, it's amazing.
Okay.
Amazing kweli kweli. Huyu hapa mwingine akasema kwamba jamaa kila show amejaza huyu. Watu waachane naye tu. Kiroho safi.
Wamwache.
Simba ni genius.
Afanye maisha yake mengine kwa sababu mtakuwa mnajiumiza vichwa bure. Wanasema kwamba aliyepewa akapewa, aliyebarikiwa akabarikiwa. Kwa hiyo hata utumie njia gani kumwangusha mwamba hautaweza. Cha msingi tu ni kuungana naye. Wasema kwamba if you cannot beat them, join them. If you cannot fight them, join them. Si ndio hivyo? Kizungu lakini kidogo. Kama huwezi kumshinda mtu, huwezi kupambana naye, basi jiunge naye tu uweze kusukuma gurudumu. Maisha mengine yaendelee kama kawaida.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kubwa sana hii aisee, kwa sababu kwamba Simba jamaa huyu ni nembo yetu ya taifa, nimekubali, nimekubali. Kwa sababu kwamba Simba umeshindikana, kilichobaki wapinzani wangefuata nyayo zako tu ili wafike uliko sasa. Anasema kushindana imeshindikana.
Kushindana na wewe na Simba.
Kushindana imeshindikana.
Kushindana na Simba imeshindikana. Kwa hiyo ni bora wapinzani wote wakaungana na Simba ili kuweza kushindana na watu wa nje.
Sasa kwamba kuna ubaya gani kumwombea brother wako kwamba kuna ubaya gani kwamba Harmonize, kuna ubaya gani kumuomba brother wako uende naye ukaimbe naye hata kwa ngwaru au na makasiriko brother?
Kwamba ana surprise, anatokea hapa anaimba kwa, itakuwa ni hatari sana, lakini sasa pale Sallam SK katulia pale, kazinda.
Itakuwa kitu kikubwa.
Katulia. Mmoja alikuwa kwamba baada ya kuonekana DJ wake DJ7 kacheza ngoma za ya Diamond.
Mmechoka eti?
Wapi na ile nini ile ngoma gani ile ya na NSB ile Yope.
Yope.
Wakasema kwamba hivi Sallam SK inaweza kalivungia ili swala hili, lazima atamfikisha mahakamani huyu Harmonize. Kwa nini amruhusu DJ wake kupiga ngoma za Diamond? Watu wakamwambia kwamba lakini DJ mara nyingi anakuwa na nyimbo hata kabla msanii hajapanda anakuwa na nyimbo tofauti tofauti.
Anapiga nyimbo yoyote ile.
Tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yake. DJ anakuwa anacheza ngoma. Ndio maana Romy Jons pia anaweza kuonekana anapiga nyimbo za Chris Brown baada ya show ya Mondi, akapa vibe washikaji pale nini, alafu akaamka akaanza kupiga nyimbo za Chris Brown. Kwa hiyo watu walikuwa wanavibeika kule Marekani nyimbo za watu. Kwa masa kulalamika kina Chris Brown kwamba piga nyimbo zao kwenye show. Issue ni kwamba msanii usimame pale uanze kuimba nyimbo ya msanii kwamba si nini, hapo unakuwa ni kesi.
Ya. Inakuwa
Lakini DJ kucheza ngoma za msanii fulani, msanii hayupo jukwani, sio kesi.
msanii hayupo pale jukwani.
Kwa hiyo wenyewe wanafahamu. Kwa ndio maana DJ7 aliweza kucheza. Yeye ushikaji anakuambia Harmonize ndio amemwambia cheza nyimbo za Diamond, tumwaibishe Diamond aonekane hana watu kumbini. Jamani, watu wana mambo sana. Diamond waweza kufikia kufanya hivyo. Wenyewe wanaogopa sana kulipishwa mahela hayo.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema baba lao Simba. Kwa sababu kwamba sema bado sana ise, aendelee kujikaza na ajitahidi zaidi. Kwa sababu kwamba Mwijaku, wacha kutupostia vitu vyako vya kuokoteleza. Njoo uone show ya Simba huku nyau wewe, na ukome kumfananisha Diamond na bwana mdogo wako.
Simba ni Simba.
Simba ni Simba.
Mwijaku walimwandama kwamba ameposti show ambayo sio ya Harmonize, ni ya kitambo sana, sio ilikuwa ni Germany kule walikuwa wameenda WCB.
Ambayo sio yake. Okay.
Kwa hiyo wakawa wamemkataa.